Na kukaribisha mtazamaji popote pale ulipo, hujambo? Natumai kwamba wiki yako imekuwa njema, umebarikiwa na umepata nafasi uweze kuungana pamoja nasi katika kipindi chetu siku hii ya leo, na naamini kwamba waimbaji hawa watakubariki na nyimbo zao. Nitakuwa ninakuambia wao ni akina nani baada ya muda usiokuwa mrefu, lakini nataka nikupeleke katika kitabu cha Ufunuo 1, katika fungu la 10 pale inazungumzia Yohana anatuambia kwamba nilikuwa katika ndoto katika siku ya Bwana, kisha nikasikia sauti kuu kama baragumu nyuma yangu ikasema, haya unayoyashuhudia yaandike katika chuoni, uyapeleke katika makanisa saba. Na naamini kwamba yale makanisa saba unayafahamu. Unajua kuna kanisa la Laodikia, kuna makanisa Thiatira na kuna makanisa mengine. Nataka ufanye utafiti wako mwenyewe. Kanisa la Philadelphia linanifurahisha sana, manake ni kanisa ambalo linasifiwa kwa upendo. Sijui wewe unapoangalia maisha yako, ukiangalia kitabu chile cha Ufunuo, sijui maisha yako ipo katika kanisa ipi? Je, ni kanisa la Philadelphia ambalo ni kanisa la upendo ama ni kanisa la Laodikia? Anasema nayajua matendo yako Laodikia, ubaridi wala moto, wewe umnyonge. Mambo ni mengi, sitaki kuenda ndani manake tutakuwa sasa tunatoa mahubiri hapa. Napenda waimbaji hawa manake nyimbo zao wamefanya utafiti. Ukiyasikiza kwa makini, naamini hata yale ambayo nimeyazungumzia hapa wametunga wimbo na wamefafanua kwa undani zaidi. Watakuwa wanakubariki na nyimbo zao. Hebu makinika, ndiposa ujumbe huu uweze kukuguza, uweze kuwa na makengeuko katika maisha yako. Acha niwape nafasi hii ya utangulizi wakubariki na nyimbo zao za utangulizi, kisha baadaye sitakwambia wao ni akina nani, ila tu ninapoenda katika pumziko nitakuwa ninawajulisheni pengine ikiwa unawataka, manake ni Januari, kwa wale watazamaji wetu ambao ni Waadventista wa Sabato. Unajua tuna watazamaji wengi, lakini kwa wale tu ambao ni Waadventista wa Sabato, kuna wale ambao tayari hata sasa wameanza kupanga mipango yao ya makambi na kujia mwezi wa 7, 8 pale. Kuna wale wanaanza mapema. Ikiwa kuna kwaya ambayo unapenda ambayo tumekuletea hapa ambayo ungewapenda wakujie pale makanisani mwenu, hebu anza mapema, usije ukawatafuta kwa kuchelewa wakakuambia kama hawa kwamba sisi tayari tushapata mwaliko. Haya, naondoka, narudi baada ya muda usiokuwa mrefu.
Sikizeni Laodikia maneno ya yule aliye Amina, shahidi mwaminifu tena kweli, mwanzo wa kuumbwa kwa dunia. Sikizeni Laodikia maneno ya yule aliye Amina, shahidi mwaminifu tena kweli, mwanzo wa kuumbwa kwa dunia. Najua matendo ubaridi wala moto, tena wasema mimi ni tajiri na sijapungukiwa.
Kwa kweli wewe
umnyonge mwenye mashaka, masikini na kipofu, na wewe uchi.
Kanisa la masalio,
wewe uvuguvugu, nitakutoa kinywani mwangu. Yule aliye na sikio na asikie. Najua matendo ubaridi wala moto, tena wasema mimi ni tajiri na sijapungukiwa.
yako, Kwa kweli wewe
umnyonge mwenye Mashaka, masikini na kipofu, na wewe uchi.
Ewe kanisa la masalio,
Wewe uvuguvugu, nitakutoa kinywani mwangu. Yule aliye na sikio na asikie. Sikizeni na wapa shauri, nunua kwangu dhahabu isafishwayo kwa moto, upate tajirika. Tena dawa upake machoni, upate kuona. Sikizeni na wapa shauri, nunua kwangu dhahabu isafishwayo kwa moto, upate tajirika. Tena dawa upake machoni, upate kuona. Najua matendo ubaridi wala moto, tena wasema mimi ni tajiri na sijapungukiwa.
yako, Lakini kwa kweli wewe
Umnyonge mwenye mashaka, masikini na kipofu, na wewe uchi.
Ewe kanisa la masalio,
Wewe uvuguvugu, nitakutoa kinywani mwangu. Yule aliye na sikio na asikie. Najua matendo ubaridi wala moto, tena wasema mimi ni tajiri na sijapungukiwa.
yako, Lakini kwa kweli wewe
Umnyonge mwenye mashaka, masikini na kipofu, na wewe uchi.
Ewe kanisa la masalio,
Wewe uvuguvugu, nitakutoa kinywani mwangu. Yule aliye na sikio na asikie. Najua matendo ubaridi wala moto, tena wasema mimi ni tajiri na sijapungukiwa.
yako, Lakini kwa kweli wewe
Umnyonge mwenye mashaka, masikini na kipofu, na wewe uchi.
Ewe kanisa la masalio,
Wewe uvuguvugu, nitakutoa kinywani mwangu. Yule aliye na sikio na asikie. Najua matendo ubaridi wala moto, tena wasema mimi ni tajiri na sijapungukiwa.
yako, Lakini kwa kweli wewe
Umnyonge mwenye mashaka, masikini na kipofu, na wewe uchi.
Ewe kanisa la masalio,
Wewe uvuguvugu, nitakutoa kinywani mwangu. Yule aliye na sikio na asikie. Kuna kelele zinazosikika nje mjini mwa Yerusalemu, ishara tumekwisha shinda vita, jemedari ametushindia. Kuna kelele zinazosikika nje mjini mwa Yerusalemu, ishara tumekwisha shinda vita, jemedari ametushindia. Sifa zote kwa Mungu, Mungu muweza yote, ametushindia tena. Hawa Wafilisti hawatuwezi, kwani sisi tunaye Mungu. Hawa Wafilisti hawatuwezi, kwani sisi tunaye Mungu. Sifa zote kwa Mungu, Mungu muweza yote, ametushindia tena. Hawa Wafilisti hawatuwezi, kwani sisi tunaye Mungu. Hawa Wafilisti hawatuwezi, kwani sisi tunaye Mungu.
Wana Israeli wamepata ushindi, ushindi mkubwa mikononi mwa Wafilisti. Aliyetawazwa kuwa mfalme wa Israeli, kijana wa Yese, amewapa ushindi mkubwa. Wana Israeli wamepata ushindi, ushindi mkubwa mikononi mwa Wafilisti. Aliyetawazwa kuwa mfalme wa Israeli, kijana wa Yese, amewapa ushindi mkubwa.
Sifa zote kwa Mungu, Mungu muweza yote, ametushindia tena. Hawa Wafilisti hawatuwezi, kwani sisi tunaye Mungu. Hawa Wafilisti hawatuwezi, kwani sisi tunaye Mungu. Sifa zote kwa Mungu, Mungu muweza yote, ametushindia tena. Hawa Wafilisti hawatuwezi, kwani sisi tunaye Mungu. Hawa Wafilisti hawatuwezi, kwani sisi tunaye Mungu. Sifa zote kwa Mungu, Mungu muweza yote, ametushindia tena. Hawa Wafilisti hawatuwezi, kwani sisi tunaye Mungu. Hawa Wafilisti hawatuwezi, kwani sisi tunaye Mungu. Sifa zote kwa Mungu, Mungu muweza yote, ametushindia tena. Hawa Wafilisti hawatuwezi, kwani sisi tunaye Mungu. Hawa Wafilisti hawatuwezi, kwani sisi tunaye Mungu. Sifa zote kwa Mungu, Mungu muweza yote, ametushindia tena. Hawa Wafilisti hawatuwezi, kwani sisi tunaye Mungu. Hawa Wafilisti hawatuwezi, kwani sisi tunaye Mungu. Hukumu ikaribu tena yaja kwa walomwasi Bwana. Tumesikia sauti ya tetemeko, wala si ya amani. Ole maana siku ile ni kuu, ni wakati wa taabu yake Yakobo. Ole maana siku ile ni kuu, ni wakati wa taabu yake Yakobo. Hukumu ikaribu tena yaja kwa walomwasi Bwana. Tumesikia sauti ya tetemeko, wala si ya amani. Ole maana siku ile ni kuu, ni wakati wa taabu yake Yakobo. Ole maana siku ile ni kuu, ni wakati wa taabu yake Yakobo. Jichunguze, jipige msasa, upo katika imani au la? Atakapowarejeza Waisraeli, je, utakuwa pande gani? Unafiki, uhasama, usherati, hayo yote machukizo kwake Mungu. Je, utakuwa pande gani arejeapo? Je, utakuwa pande gani arejeapo? Jichunguze, jipige msasa, upo katika imani au la? Atakapowarejesha Waisraeli, je, utakuwa pande gani? Unafiki, uhasama, usherati, hayo yote
Macho umejaza na kiburi, tena ulimi husema uongo. Unamwaga damu ya wanyonge, tena moyoni wapanga maovu.
Utavunjika usipone, fikia toba. Utavunjika usipone, fikia toba.
Macho umejaza na kiburi, tena ulimi husema uongo. Unamwaga damu ya wanyonge, tena moyoni wapanga maovu.
Utavunjika usipone, fikia toba. Utavunjika usipone, fikia toba. Jichunguze, jipige msasa, upo katika imani au la? Atakapowarejeza Waisraeli, je, utakuwa pande gani? Unafiki, uhasama, usherati, hayo yote machukizo kwake Mungu. Je, utakuwa pande gani arejeapo? Je, utakuwa pande gani arejeapo? Jichunguze, jipige msasa, upo katika imani au la? Atakapowarejeza Waisraeli, je, utakuwa pande gani? Unafiki, uhasama, usherati, hayo yote machukizo kwake Mungu. Je, utakuwa pande gani arejeapo? Je, utakuwa pande gani arejeapo? Jichunguze, jipige msasa, upo katika imani au la? Atakapowarejeza Waisraeli, je, utakuwa pande gani? Unafiki, uhasama, usherati, hayo yote machukizo kwake Mungu. Je, utakuwa pande gani arejeapo? Je, utakuwa pande gani arejeapo? Jichunguze, jipige msasa, upo katika imani au la? Atakapowarejeza Waisraeli, je, utakuwa pande gani? Unafiki, uhasama, usherati, hayo yote machukizo kwake Mungu. Je, utakuwa pande gani arejeapo? Je, utakuwa pande gani arejeapo? Mbona kuna vita kati yenu, enyi wana wa Mungu? Mbona utengano dhidi yenu? Wapi Ukristo wenu? Nasi ni wana wa Paulo, yeye alianzisha kanisa hili. Je, wafahamu ndugu Apolo, kwani nani kaimarisha misingi yake? Wapendwa, sasa mbona vurugano? Wapi upendo ule wa kwanza? Mbona kuna vita kati yenu, enyi wana wa Mungu? Mbona utengano dhidi yenu? Wapi Ukristo wenu? Nasi ni wana wa Paulo, yeye alianzisha kanisa hili. Je, wafahamu ndugu Apolo, kwani nani kaimarisha misingi yake? Wapendwa, sasa mbona vurugano? Wapi upendo ule wa kwanza? Upendo huvumilia, upendo hufadhili, upendo hautakabari, hauna udhalimu, hauna ubinafsi. Jifunzeni kwake Mungu kwa upendo wa agape. Mungu wetu kamtoa mwana wake wa pekee, ili mimi na wewe tupate uzima.
Nafsi, jifunzeni kwake Mungu kwa upendo wa agape. Mungu wetu kamtoa mwana wake wa pekee, ili mimi na wewe tupate uzima wa milele. Sisi ni mzao mteule, taifa takatifu, tena sisi mwili wake Kristo, umoja wa viungo vyote mbalimbali. Je, na jicho likisema mimi katu si wa mwili tena, na sikio kulikana mwili, je, mwili utawezaje kufanya kazi? Wapendwa, sasa mbona vurugano? Wapi upendo ule wa kwanza? Sisi ni mzao mteule, taifa takatifu, tena sisi mwili wake Kristo, umoja wa viungo vyote mbalimbali. Je, na jicho likisema mimi katu si wa mwili tena, na sikio kulikana mwili, je, mwili utawezaje kufanya kazi? Wapendwa, sasa mbona vurugano? Wapi upendo ule wa kwanza? Upendo huvumilia, upendo hufadhili, upendo hautakabari, hauna udhalimu, hauna ubinafsi. Jifunzeni kwake Mungu kwa upendo wa agape. Mungu wetu kamtoa mwana wake wa pekee, ili mimi na wewe tupate uzima wa milele. Upendo huvumilia, upendo hufadhili, upendo hautakabari, hauna udhalimu, hauna ubinafsi. Jifunzeni kwake Mungu kwa upendo wa agape. Mungu wetu kamtoa mwana wake wa pekee, ili mimi na wewe tupate uzima wa milele. Upendo huvumilia, upendo hufadhili, upendo hautakabari, hauna udhalimu, hauna ubinafsi. Jifunzeni kwake Mungu kwa upendo wa agape. Mungu wetu kamtoa mwana wake wa pekee, ili mimi na wewe tupate uzima wa milele. Upendo huvumilia, upendo hufadhili, upendo hautakabari, hauna udhalimu, hauna ubinafsi. Jifunzeni kwake Mungu kwa upendo wa agape. Mungu wetu kamtoa mwana wake wa pekee, ili mimi na wewe tupate uzima wa milele. Nilikuwa msafiri bora, nilikuwa jasiri nikitumaini nitafika mbinguni, lakini siku moja nikajikwaa na kuanguka topeni. Imani yangu ikatikiswa, tingishwa na kuyumbishwa na dhoruba kali, nikawa na imani duni tena hafifu sana, nami nikatoroka zizini mwa Mungu.
Msafiri bora. Nilikuwa jasiri nikitumaini nitafika mbinguni, lakini siku moja nikajikwaa na kuanguka topeni. Imani yangu ikatikiswa, tingishwa na kuyumbishwa na dhoruba kali. Nikawa na imani duni tena hafifu sana, nami nikatoroka zizini mwa Mungu. Mwana wa Daudi ni rehemu Bwana, kweli mimi sina uwezo wowote, tena nisafishe kwa damu yako iliyomwagika mtini Kalvari, kwa vile watakaorithi ufalme wako wamejiosha kwa damu yako ya thamani. Na nje wa mji huo Yerusalemi ni wale waliokataa wito wako. Ni rehemu Bwana, natamani hata mimi niwepo pale pale. Ni rehemu Bwana, natamani hata mimi niwepo pale pale. Mwana wa Daudi ni rehemu Bwana, kweli mimi sina uwezo wowote, tena nisafishe kwa damu yako iliyomwagika mtini Kalvari, kwa vile watakaorithi ufalme wako wamejiosha kwa damu yako ya thamani. Na nje wa mji huo Yerusalemi ni wale waliokataa wito wako. Ni rehemu Bwana, natamani hata mimi niwepo pale pale. Ni rehemu Bwana, natamani hata mimi niwepo pale pale.
Sauti kama Bartimayo leo ninatoa kwako, nimekuwa kipofu wa kiroho, mimi nasafiri na sioni.
Bwana, nifumbue macho tena niweze kuhepa mitego ya muovu.
Nisianguke tena, niufikie uzima uliotuandalia. Sauti kama Bartimayo leo ninatoa kwako, nimekuwa kipofu wa kiroho, mimi nasafiri na sioni. Bwana, nifumbue macho tena, niweze kuhepa mitego ya muovu, nisianguke tena, niufikie uzima uliotuandalia.
Mwana wa Daudi ni rehemu Bwana, kweli mimi sina uwezo wowote, tena nisafishe kwa damu yako iliyomwagika mtini Kalvari, kwa vile watakaorithi ufalme wako wamejiosha kwa damu yako ya thamani. Na nje wa mji huo Yerusalemi ni wale waliokataa wito wako. Ni rehemu Bwana, natamani hata mimi niwepo pale pale. Ni rehemu Bwana, natamani hata mimi niwepo pale pale. Mwana wa Daudi ni rehemu Bwana, kweli mimi sina uwezo wowote, tena nisafishe kwa damu yako iliyomwagika mtini Kalvari, kwa vile watakaorithi ufalme wako wamejiosha kwa damu yako ya thamani. Na nje wa mji huo Yerusalemi ni wale waliokataa wito wako. Ni rehemu Bwana, natamani hata mimi niwepo pale pale. Ni rehemu Bwana, natamani hata mimi niwepo pale pale. Mwana wa Daudi ni rehemu Bwana, kweli mimi sina uwezo wowote, tena nisafishe kwa damu yako iliyomwagika mtini Kalvari, kwa vile watakaorithi ufalme wako Jiosha kwa damu yako ya thamani. Na nje wa mji huo Yerusalemu ni wale waliokataa wito wako. Ni rehemu Bwana, natamani hata mimi niwepo pale pale. Ni rehemu Bwana, natamani hata mimi niwepo pale pale. Mwana wa Daudi, ni rehemu Bwana, kweli mimi sina uwezo wowote. Tena nisafishe kwa damu yako iliyomwagika mtini Kalvari, kwa vile watakaorithi ufalme wako wamejiosha kwa damu yako ya thamani. Na nje wa mji huo Yerusalemu ni wale waliokataa wito wako. Ni rehemu Bwana, natamani hata mimi niwepo pale pale. Ni rehemu Bwana, natamani hata mimi niwepo pale pale.
Unajua kazi hii katika studio siifanyi peke yangu, kuna wale ambao wamemakinika hapa na mwelekezi ambaye amekuwa mkali hapa kwamba Kiswahili changu kina upungufu kidogo, kwamba sio kitabu chile, ni kitabu kile, kitabu cha Yohana. Lakini na uhakika acha nisiende mbali Stephanie, wacha tupumzike kidogo mtazamaji, usiende mbali. Baada ya muda usiokuwa mrefu nitakuwa ninarejea hapa kukupeleka katika pumziko fupi.
Tuimbe sifa.
Wengine wengi sana. Hawa ni wana Oracle Ministers na wametubariki na nyimbo ambazo zimetuongoza katika sehemu ya kwanza. Sasa ni sehemu ya pili tunapoelekea katika tamati wa kipindi chetu siku hii ya leo, kwa sababu tunataka tuwape nafasi ya kutosha waweze kutubariki. Niruhusu niweze kuondoka, nitarejea baadaye tuweze kufunganya virago. Sio kwamba stesheni ya Hope Channel tunafunga, bali ni kipindi cha Sifa kitakuwa tu kimefika mwisho tunapojiandaa kwa vipindi vingine wiki ambayo iko mbele yetu. Wacha niwape nafasi hii waweze kukubariki na nyimbo ya utangulizi katika sehemu ya pili.
Wale wajasiri watakikana shambani mwa Bwana. Jitoe mhanga, tuweze kufanya kazi ya Bwana anapoita. Ubishane, ung'ang'ane hadi huko mwisho. Jitoe mhanga, tuweze kufanya kazi ya Bwana anapoita. Wale wajasiri watakikana shambani mwa Bwana. Jitoe mhanga, tuweze kufanya kazi ya Bwana anapoita. Ubishane, ung'ang'ane hadi huko mwisho. Jitoe mhanga, tuweze kufanya kazi ya Bwana anapoita. Mbingu yahitaji wajasiri shambani mwake. Tukitaka mbingu tusikuwe wale wanyonge ambao hawawezi kupigana vita dhidi ya adui Ibilisi. Mbingu yahitaji wajasiri Siri shambani mwake, tukitaka mbingu tusikuwe wale wanyonge ambao hawawezi kupigana vita dhidi ya adui Ibilisi. Tusijikwae na kuanguka, mwendo ikaribu kwisha, siyo mbali atarudi mfalme. Mawinguni tutamlaki kwa kishindo kikubwa. Haleluya, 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 ndiye huyo arejea. Haleluya, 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 ndiye huyo arejea. Tusijikwae na kuanguka, mwendo ikaribu kwisha, siyo mbali atarudi mfalme. Mawinguni tutamlaki kwa kishindo kikubwa. Haleluya, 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 ndiye huyo arejea. Haleluya, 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 ndiye huyo arejea. Mbingu yahitaji wajasiri shambani mwake, tukitaka mbingu tusikuwe wale wanyonge ambao hawawezi kupigana vita dhidi ya adui Ibilisi. Mbingu yahitaji wajasiri shambani mwake, tukitaka mbingu tusikuwe wale wanyonge ambao hawawezi kupigana vita dhidi ya adui Ibilisi. Mbingu yahitaji wajasiri shambani mwake, tukitaka mbingu tusikuwe wale wanyonge ambao hawawezi kupigana vita dhidi ya adui Ibilisi. Mbingu yahitaji wajasiri shambani mwake, tukitaka mbingu tusikuwe wale wanyonge ambao hawawezi kupigana vita dhidi ya adui Ibilisi. Amka, ondoka, uangaze, nuru yako imekujia, na utukufu wake Bwana umekuzukia. Amka, ondoka, uangaze, kwa kuwa ninyi si wana wa usiku, bali ninyi ni wana wa nuru. Amka, ondoka, uangaze, nuru yako imekujia, na utukufu wake Bwana umekuzukia. Amka, ondoka, uangaze, kwa kuwa ninyi si wana wa usiku, bali ninyi ni wana wa nuru. Ninyi taifa lililoteule, ondokeni mkatangaze Injili kote, kwa kila lugha, jamaa, taifa, mpate kuzitangaza fadhili zake Bwana. Na tazama, mimi niko nanyi hadi mwisho wa dahari. Na tazama, mimi niko nanyi hadi mwisho wa dahari. Ninyi taifa lililoteule, ondokeni mkatangaze Injili kote, kwa kila lugha, jamaa, taifa, mpate kuzitangaza fadhili zake Bwana. Na tazama, mimi niko nanyi Nyakati za kale manabii wale wa Mungu waliitetea imani yao hata kufa, nasi tuige mfano huo. Lazima kuhani wateule tueneze injili ya Bwana. Kama nyakati za kale manabii wale wa Mungu waliitetea imani yao hata kufa, nasi tuige mfano huo. Lazima kuhani wateule tueneze injili ya Bwana. Ninyi taifa lililoteule, ondokeni mkatangaze injili kote, kwa kila lugha, jamaa, taifa, mpate kuzitangaza fadhili zake Bwana. Na tazama, mimi niko nanyi hadi mwisho wa dahari. Na tazama, mimi niko nanyi hadi mwisho wa dahari. Ninyi taifa lililoteule, ondokeni mkatangaze injili kote, kwa kila lugha, jamaa, taifa, mpate kuzitangaza fadhili zake Bwana. Na tazama, mimi niko nanyi hadi mwisho wa dahari. Na tazama, mimi niko nanyi hadi mwisho wa dahari. Ninyi taifa lililoteule, ondokeni mkatangaze injili kote, kwa kila lugha, jamaa, taifa, mpate kuzitangaza fadhili zake Bwana. Na tazama, mimi niko nanyi hadi mwisho wa dahari. Na tazama, mimi niko nanyi hadi mwisho wa dahari. Ninyi taifa lililoteule, ondokeni mkatangaze injili kote, kwa kila lugha, jamaa, taifa, mpate kuzitangaza fadhili zake Bwana. Na tazama, mimi niko nanyi hadi mwisho wa dahari. Na tazama, mimi niko nanyi hadi mwisho wa dahari. Ninyi taifa lililoteule, ondokeni mkatangaze injili kote, kwa kila lugha, jamaa, taifa, mpate kuzitangaza fadhili zake Bwana. Na tazama, mimi niko nanyi hadi mwisho wa dahari. Na tazama, mimi niko nanyi hadi mwisho wa dahari. Ewe Zerubabeli mtumishi wa Mungu, nini kizuizi kilicho mbele yako? Je, ni huu mlima unaotisha sana, utanyooka na kutoweka? Ewe Zerubabeli mtumishi wa Mungu, nini kizuizi kilicho mbele yako? Je, ni huu mlima unaotisha sana, utanyooka na kutoweka? Ni kwa imani na sio kwa nguvu zetu, ni kwa Roho na sio kwa uwezo, tutayajenga maanguko ya hekalu lililobomolewa chini na adui. Ndizo maagizo nazo sheria za Mungu, tutafuteni njia zile za kale. Ni kwa imani na sio kwa nguvu zetu, ni kwa Roho na sio kwa uwezo, tutayajenga maanguko ya hekalu lililobomolewa chini na adui. Ndizo maagizo nazo sheria za Mungu, tutafuteni njia zile za kale. Ewe mwamini mshiriki karamuni, unakarahi kuitwa mwana asili, unalo jina wewe ni Mkristo, unawajibikaje huduma hili? Umehusishwa kwa huduma za mbingu, unadhani ni kwa matendo yako mema, si kwa matendo Rehema nazo neema za Mungu. Ni kwa imani na sio kwa nguvu zetu, ni kwa Roho na sio kwa uwezo, tutayajenga maanguko ya hekalu lililobomolewa chini na adui. Ndizo maagizo nazo sheria za Mungu, tutafuteni njia zile za kale. Ni kwa imani na sio kwa nguvu zetu, ni kwa Roho na sio kwa uwezo, tutayajenga maanguko ya hekalu lililobomolewa chini na adui. Ndizo maagizo nazo sheria za Mungu, tutafuteni njia zile za kale.
Neno la Mungu nitalitia moyoni,
Mwili wangu kweli ni takatifu,
zaka na sadaka hizo ni mali yake.
Sabato ni muhuri wake.
Turudieni njia hizi za kale. Ni kwa imani na sio kwa nguvu zetu, ni kwa Roho na sio kwa uwezo, tutayajenga maanguko ya hekalu lililobomolewa chini na adui. Ndizo maagizo nazo sheria za Mungu, tutafuteni njia zile za kale. Ni kwa imani na sio kwa nguvu zetu, ni kwa Roho na sio kwa uwezo, tutayajenga maanguko ya hekalu lililobomolewa chini na adui. Ndizo maagizo nazo sheria za Mungu, tutafuteni njia zile za kale. Ni kwa imani na sio kwa nguvu zetu, ni kwa Roho na sio kwa uwezo, tutayajenga maanguko ya hekalu lililobomolewa chini na adui. Ndizo maagizo nazo sheria za Mungu, tutafuteni njia zile za kale. Hapo mwanzo kulikuwa na Neno, naye Neno alikuwa kwa Mungu. Huyo Neno alikuwa ni Mungu, naye Neno alifanyika mwili. Kisha Neno likaangazwa kote, ndani yake ulikuwa uzima, uzima huo ukawa ni nuru. Sasa nuru yang'aa gizani. Hapo mwanzo kulikuwa na Neno, naye Neno alikuwa kwa Mungu. Huyo Neno alikuwa ni Mungu, naye Neno alifanyika mwili. Kisha Neno likaangazwa kote, ndani yake ulikuwa uzima, uzima huo ukawa ni nuru. Sasa nuru yang'aa gizani, penye nuru hapakai giza. Kwani uhusiano gani nuru na giza? Wana wa nuru tuamkeni, tuangaze kote kote duniani. Ahadi zake kwetu ni tamu na neno lake thabiti, kama mvua toka mawinguni, ndivyo maneno kwa kinywa chake. Wana wa nuru tuamkeni, tufikie ulimwengu kote. Penye nuru hapakai giza, kwani uhusiano gani nuru na giza? Wana wa nuru tuamkeni, tuangaze kote kote duniani. Ahadi zake kwetu ni tamu na neno lake thabiti, kama mvua toka mawinguni, ndivyo maneno kwa kinywa chake. Wana wa nuru tuamkeni, tufikie ulimwengu kote.
Nao kwenye nuru hiyo na kutii sheria za Mungu. Waaminio manabii wa Mungu, hao ndio watafanikiwa. Waaminio Bwana Mungu wetu na kutii mwenye uzima huo, watenganao mbingu, ardhi na giza, hao ndio watathibitika. Waenda nao kwenye nuru hiyo na kutii sheria za Mungu. Waaminio manabii wa Mungu, hao ndio watafanikiwa. Waaminio Bwana Mungu wetu na kutii mwenye uzima huo, watenganao mbingu, ardhi na giza, hao ndio watathibitika. Penye nuru hapakai giza, kwani uhusiano gani nuru na giza? Wana wa nuru tuamkeni, tuangaze kote kote duniani. Ahadi zake kwetu ni tamu na neno lake thabiti. Kama mvua toka mawinguni, ndivyo maneno kwa kinywa chake. Wana wa nuru tuamkeni, tufikie ulimwengu kote. Penye nuru hapakai giza, kwani uhusiano gani nuru na giza? Wana wa nuru tuamkeni, tuangaze kote kote duniani. Ahadi zake kwetu ni tamu na neno lake thabiti. Kama mvua toka mawinguni, ndivyo maneno kwa kinywa chake. Wana wa nuru tuamkeni, tufikie ulimwengu kote. Neno litasimama, litadumu kwetu milele. Ya ulimwengu yatapita, lakini neno lake Bwana litasimama. Maandiko ni takatifu, ni pumzi lake Muumba wetu. Yafaa kwa mafundisho, kuonyana, mtu wa Mungu awe kamilifu kiroho. Neno litasimama, litadumu kwetu milele. Ya ulimwengu yatapita, lakini neno lake Bwana litasimama. Maandiko ni takatifu, ni pumzi lake Muumba wetu. Yafaa kwa mafundisho, kuonyana, mtu wa Mungu awe kamilifu kiroho. Neno litasimama, litadumu kwetu milele. Ya ulimwengu yatapita, lakini neno lake Bwana litasimama. Maandiko ni takatifu, ni pumzi lake Muumba wetu. Yafaa kwa mafundisho, kuonyana, mtu wa Mungu awe kamilifu kiroho. Paradiso ni nyumbani, ni nyumbani kwetu watakatifu, ni mji wa kutamanika, kumetameta, makao ya washindi. Tutakanyaga taratibu kwa ustaarabu, tukiingia pale. Mwokozi ametangulia, kuhani mkuu, jemedari wetu ametukomboa. Mimi kweli natamani niuone mji huo, japo safari ni ngumu, sitakata tamaa, na nikitazama ramani, kweli pwani si mbali, mkombozi halali, Simba wa Yuda hasinzi, anaongoza salama. Mimi kweli natamani niuone Si mbali, mkombozi halali, Simba wa Yuda hasinzi, anaongoza salama. Paradiso ni nyumbani, ni nyumbani kwetu watakatifu, ni mji wa kutamanika, kumetameta, makao ya washindi. Tutakanyaga taratibu kwa ustarabu, tukiingia pale Mwokozi ametangulia, kuhani mkuu jemedari wetu ametukomboa. Paradiso ni nyumbani, ni nyumbani kwetu watakatifu, ni mji wa kutamanika, kumetameta, makao ya washindi. Tutakanyaga taratibu kwa ustarabu, tukiingia pale Mwokozi ametangulia, kuhani mkuu jemedari wetu ametukomboa. Nami nitapiga tarumbeta, vinubi vyasikika, na zeze zitanyata,
Wimbo mkuu ule wa washindi.
Malaika watashangaa, ni akina nani?
Hawa Mkombozi atajibu, wameshinda vita kuu.
Nami nitapiga tarumbeta, vinubi vyasikika, na zeze zitanyata,
Wimbo mkuu ule wa washindi.
Malaika watashangaa, ni akina nani?
Hawa Mkombozi atajibu, wameshinda vita kuu.
Paradiso ni nyumbani, ni nyumbani kwetu watakatifu, ni mji wa kutamanika, kumetameta, makao ya washindi. Tutakanyaga taratibu kwa ustarabu, tukiingia pale Mwokozi ametangulia, kuhani mkuu jemedari wetu ametukomboa. Paradiso ni nyumbani, ni nyumbani kwetu watakatifu, ni mji wa kutamanika, kumetameta, makao ya washindi. Tutakanyaga taratibu kwa ustarabu, tukiingia pale Mwokozi ametangulia, kuhani mkuu jemedari wetu ametukomboa. Paradiso ni nyumbani, ni nyumbani kwetu watakatifu, ni mji wa kutamanika, kumetameta, makao ya washindi. Tutakanyaga taratibu kwa ustarabu, tukiingia pale Mwokozi ametangulia, kuhani mkuu jemedari wetu ametukomboa. Paradiso ni nyumbani, ni nyumbani kwetu watakatifu, ni mji wa kutamanika, kumetameta, makao ya washindi. Tutakanyaga taratibu kwa ustarabu, tukiingia pale Mwokozi ametangulia, kuhani mkuu jemedari wetu ametukomboa.
Mtazamaji, unajua nilipoanza nilikupeleka tu katika kitabu cha Ufunuo 1 kuanzia fungu la 10, makanisa yale saba. Kuna yale barua ambayo ilikuwa imeandikwa kuelekea kwa yale makanisa saba. Lakini unaporudi nyuma tu kidogo, kuna fungu ambayo wengi wanapenda. Huenda pengine wengine hawajui kwamba inapatikana katika kitabu hicho cha Ufunuo. Sema kwamba anakuja katika mawingu na kila jicho litamuona.
hata wale waliomchoma. Kisha inaendelea kwa kusema kwamba na makabila yote yataomboleza. Yaani ikiwa kwamba utapatikana kwamba wewe haukuishi kulingana na yale matakwa na maandiko yanavyosema, basi makabila yote yataombolezwa kwa ajili yake. Na kisha inamalizia kwa kusema naam, alafu inasema amina. Sasa changamoto ambayo nakupa leo hii ni kwamba sijui akija, ikiwa wewe utaomboleza ama utakuwa miongoni mwa wale ambao watarithi ufalme ama ile paradiso. Manake waimbaji hawa wanatuambia kwamba paradiso ile ni nyumbani. Sisi sote tutakanyaga kwa taratibu. Yaani ni raha tu sisi kuwa pale. Na ikiwa ndio vile, natamani sisi sote usije ukakosa, hata mimi nisije nikakosa, niwe miongoni mwa wale ambao watakanyaga tutakapo urithi ufalme. Ninapoondoka nitaomba kwamba waweze kurudia ule wimbo kwa sababu umenigusa sana. Naona mwenzangu hapa Josephine anatikisa kichwa ni kana kwamba anajiandaa kuingia hapa kuungana na wao. Sina hakika, manake hata ikiwa angependa kuingia, nina hakika pengine ameshika tu ubeti mmoja. Kwa hivyo hatutaki kuaibisha watu. Asante sana kwa wana Oracle. Mungu awabariki sana kwa sababu ya muda wenu, kwa kutenga nafasi hii kuweza kuja kutubariki, na wale wazee wa makanisa, mchungaji wa kanisa ambao waimbaji hawa wanatokea, washiriki wote, tunashukuru kwa kuwapa nafasi kuweza kuja kutubariki na nyimbo zao. Ninapoondoka nikukumbushe tu kwamba ni vijana ambao wamekuzwa, malezi yao yalikuwa mazuri, manake miongoni mwao hawa, wacha nirudi hapa ndio niweze kuwaona wote. Miongoni mwa hawa kuna watoto wa wachungaji tena watatu hapa. Hebu wainue mkono niwaone. Watoto wa wachungaji, mchungaji, yani hawa ni ndugu, watoto wa baba mmoja. Ni furaha iliyoje. Unajua nyakati zetu nilipokuwa mimi nimesomea shule ya Waadventista wa Sabato, na nakumbuka nyakati zile tulikuwa tunadai kwamba watoto wa wachungaji na wazee wa makanisa ndio watoto sugu. Inakuwaje unapofurahia kuona watoto wa wachungaji kama hawa ambao wameishi maisha makamilifu, wamejitolea kwa kazi ya Mwenyezi Mungu, hata wamejiunga na kikundi kama hichi kuweza kutubariki na nyimbo zao. Asante kwa sababu, na najua kuna wengine wengi hapa ambao pia wanafurahia tu muda ambao wanachukua katika kikundi hiki. Mungu aweze kuwabariki wanaporudia wimbo huo. Najua wimbo huu ndio ulinivutia kwa kwaya hii. Nilipokuwa sehemu fulani tuliyoalikwa pale kwa shughuli za Sabato, mimi pamoja na kiongozi wetu mchungaji Philip Guy. Tulipokuwa pale, nakumbuka tukinong'onezana kuwahusu hawa waimbaji. Walikuwa wanaimba vyema sana. Alafu yule ambaye ni sales marketer wao, ambaye alikuwa aliwa market, alikuwa na kanyaga taratibu. Leo ameniaibisha kidogo, sijui kwa nini, wacha niseme polepole asije akasikia. Acha kanyaga nilivyoona. Anaitwa Mili. Mili atawaongoza. Mili atawaongoza tunaporudia wimbo huu, na naamini kwamba utabarikiwa kwa njia ya kipekee. Tukutane wiki ijayo nitakapokuletea waimbaji ama kwaya nyingine itakayokubariki kwa njia ya kipekee. Kuwa na wakati mwema.
Paradiso ni nyumbani, ni nyumbani kwetu watakatifu, ni mji wa kutamanika, kumetameta, makao ya washindi. Tutakanyaga taratibu kwa ustaarabu, tukiingia pale. Mwokozi ametangulia, kuhani mkuu jemedari wetu ametukomboa. Mimi kweli Safari ni ngumu, sitakata tamaa, na nikitazama ramani, kweli pwani si mbali, mkombozi halali, Simba wa Yuda hasinzi, anaongoza salama. Mimi kweli natamani niuone mji huo, japo safari ni ngumu, sitakata tamaa, na nikitazama ramani, kweli pwani si mbali, mkombozi halali, Simba wa Yuda hasinzi, anaongoza salama. Paradiso ni nyumbani, ni nyumbani kwetu watakatifu, ni mji wa kutamanika, kumetameta, makao ya washindi. Tutakanyaga taratibu kwa ustarabu, tukiingia pale, Mwokozi ametangulia, kuhani mkuu, jemedari wetu ametukomboa. Paradiso ni nyumbani, ni nyumbani kwetu watakatifu, ni mji wa kutamanika, kumetameta, makao ya washindi. Tutakanyaga taratibu kwa ustarabu, tukiingia pale, Mwokozi ametangulia, kuhani mkuu, jemedari wetu ametukomboa.
Nami nitapiga tarumbeta, vinubi vyasikika, na zeze zitanyata.
Ule wa washindi.
Malaika watashangaa, hawa ni akina nani? Mkombozi atajibu, wameshinda vita kuu. Nami nitapiga tarumbeta, vinubi vyasikika, na zeze zitanyata.
Ule wa washindi.
Malaika watashangaa, hawa ni akina nani? Mkombozi atajibu, wameshinda vita kuu.
Paradiso ni nyumbani, ni nyumbani kwetu watakatifu, ni mji wa kutamanika, kumetameta, makao ya washindi. Tutakanyaga taratibu kwa ustarabu, tukiingia pale, Mwokozi ametangulia, kuhani mkuu, jemedari wetu ametukomboa. Paradiso ni nyumbani, ni nyumbani kwetu watakatifu, ni mji wa kutamanika, kumetameta, makao ya washindi. Tutakanyaga taratibu kwa ustarabu, tukiingia pale, Mwokozi ametangulia, kuhani mkuu, jemedari wetu ametukomboa. Paradiso ni nyumbani, ni nyumbani kwetu watakatifu, ni mji wa kutamanika, kumetameta, makao ya washindi. Tutakanyaga taratibu kwa ustarabu, tukiingia pale, Mwokozi ametangulia, kuhani mkuu, jemedari wetu ametukomboa. Paradiso ni nyumbani, ni nyumbani kwetu watakatifu, ni